Asante sana mpenzi mtazamaji wa Mbwile JTV. Ni kipindi ambacho kinakujia kwako moja kwa moja na kipindi chenyewe ni Funguka na Fursa za Kitaa. Sasa leo hii tunafunguka na fursa za kitaa kwa kuweza kuangalia zaidi sanaa nzima ya maigizo, uchekeshaji na vitu mbalimbali. Siku hii ya leo tumeweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na kaka yetu ambaye ataweza kutuhabarisha, kutuambia vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vinaendelea. Kaka, karibu.
Asante sana mzee, asante sana.
Ya, kwa majina unaitwa nani lakini pia?
Eh bana, majina ya Nida au majina yanakuwa eh bana, majina ya Nida mimi naitwa Tito Mpenda Kabalama. Ila jina wanalolijua wengi naitwa Madirisha Comedian.
Ya, naona nimeanza kucheka kabla hata hatujaendelea kuambiana mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye tasnia ya sanaa. Sasa kaka, tulitaka tufahamu kwanza, hivi ulijuaje kwamba mimi ni Madirisha?
Yaani hapo sasa nilijuaje kwamba mimi ni mchekeshaji?
Afu kumbuka umekaa karibu na dirisha.
Eh, sio hivi sasa. Unaambiwa nyumba, unajua nyumba bana haiwezi kuwa nyumba kama haina upepo.
Ndio.
Yaani lazima upepo uingie ili upate hewa.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo sasa na mimi nikasema ili katika kusolve watu na nini, lazima watu at least wapate kupumua. Unapokuwa una tatizo limekukaba liko hapa, unahitaji kupumua. Na huwezi kupumua kama hewa haijapita dirishani. Kwa hiyo ndio Madirisha. Ya, mimi ilikuwaje nikajijua kwamba niko vile ni katika kujitafuta tafuta tu.
Yeah.
Unajua mimi nina uhakika kabisa Tanzania mtu hawezi kusoma kwamba mimi nasoma sasa nikawe muigizaji au nasoma nikachekeshe. Umeona? Asilimia kubwa tunaingia tunakuja kujitambua kwamba tuna vipaji baada ya kuwa ajira zimekosa. Yaani baada ya kuwa sasa umesoma ulichokisomea hakikupi faida, unaamua sasa mbona kama nina kipaji.
Ndio. Yeah.
Japo mimi kidogo nilianza muda, yani kujijua nina kipaji ilikuwaga ni home home ile kitambo kidogo wakati niko primary huko. Lakini haikuwa ile official kwamba labda ndo kama hawa madogo wengine unakuta yuko miaka 12, 10 anaanza kuchekesha.
Ushaanza kuchekesha.
Kwa hiyo mimi ilikuwa gani hivyo tu kwamba imetokea nyumbani pale nachekesha chekesha watu na nini. Lakini nilivyokuja kujitambua nikaona da, mbona kipaji hiki. Kwa hiyo ndo vile sasa nikaa nimeanza yani, ndo at least ndo mpaka leo unaona naitwa Madirisha vile kwamba lazima nikuchekeshe mbavu zako hivyo.
Sehemu nyingi tumeona kwamba video nyingi ambazo unacheza na wenzako umeonekana kuwa wewe ndo msaidizi, yani ni mtu ambaye kama mtu amekwama lazima tu wewe utatoa solution.
Yani kwamba ndo maana najiita jitu la wokozi. Yaani matatizo yako yote magumu kuhusiana na mahusiano, wewe nipe mimi na solve. Wewe nipe mimi na solve. Na solve uje?
Vipi kwenye maisha yako vipi, au apply hicho kitu?
Alafu huwezi amini nateseka na mapenzi. Yaani huwezi amini nateseka na mapenzi. Yaani kuna unajua kwenye kuigiza unaweza ukawa unaigiza ni mwizi, lakini nyumbani kwako unaibiwa.
Ndio.
Yaani unaweza ukamuona yule nani yule anaitwa nani, anaitwa Nagwa yule jamaa nunda nini.
Yeah, Nagwa.
Lakini unaweza ukashangaa mtaani anakabwa au ameenda kwenye harakati zake, akirudi anakuta nyumbani pamefanyaje?
Yeah. Yeah, kweli.
Pameibiwa. Kwa hiyo ndo hivyo yani, ndo kwa hata mimi naye ndo hivyo. Sio kwamba labda changamoto za mahusiano zipo ambazo naweza kuzisolve. Lakini kuna muda, kwa mfano kama swala la wewe unamtongoza mwanamke anakukatalia, mimi naweza kuja kwako nikalisolve na akakukubalia. Lakini mimi naweza nikatongoza miaka 6 asinikubalie. Kwa hiyo inawezekana.
Lakini sasa tuzungumzie kwenye swala zima labda la ubunifu. Kwa sababu ukiwa dirisha kama Madirisha kweli kama unavyojiita, maanake unafanya utatuzi. Sasa utatuzi maanake lazima uwe wa namna tofauti tofauti, na kweli tumeona utatuzi wako ni wa tofauti.
Yeah.
Unamsaidia mtu kwenye sini tofauti tofauti na kwa mazingira yani ambayo hata mtu hajategemea kwamba huyu jamaa angemuokoa kwenye mazingira namna hii. Ni kitu gani ambacho wewe unatumia zaidi kuweza kuhakikisha kwamba unakuwa na ubunifu wa tofauti pia?
Mimi bana, mara nyingi huwa napenda kutuliza akili. Alafu napenda kuangalia vitu ambavyo vinatokea kwenye jamii. Unajua kwenye maisha ya leo ama dunia, nilikamatwa kwenye maandamano nikanyang'anywa na simu na nini, nilikuwa napita tu wakanihisi hivyo.
Yeah.
Nikanyang'anywa simu nikashindwa kumpigia ndugu na nini, ndo nimeachiwa kwa msamaha wa nani, wa mkuu wa kituo mwenyewe kasema huyu hana ndugu, ndo nikaachiwa.
Yeah.
Ndo nimerudi sasa hivi nyumbani. Scenario kama ile ukililete na jana, maana yake anaelewa.
Yeah, kweli, kweli.
Umeona? Kwa cha kwanza kabisa mimi wanaangalia yani tatizo ulilonalo na scenario ambayo ipo katika jamii. Umeona? Okay, hii okay, wewe amekunyima namba. Ana nini huyu mwanamke? Ana gari. Kama ana gari, scenario ya kwanza ili aweze kutoa namba ni kwenda kujifanya kama trafiki. Nikija na scenario kama trafiki nitamkamata tu kwenye gari, ni rahisi kutoa namba, nimekuletea, maliza. Umeona bana?
Yeah, ndio.
Kwa hiyo ndo hivyo, yani kwamba huwa napenda sana, na relate sana na nini? Na matukio ambayo yanakuwa yametokea kwenye jamii kwa wakati huo.
Kuna idea moja uliitoa, ilikuwa ni idea sijui ni ya Bla, kama sio Bla ni Chupi. Ulipitisha dirishani lakini ukawa umemuokoa mtu. Yani ile ilikuwaje?
Ile ni CD, yani okay, TX alinandi alikuwa na mwanamke alafu wamemaliza nini pale, mwisho wa siku sasa anakuja kucheki kumbe chini pale aliporusha sidiria ya mwanamke kuna sidiria nyingine tena ya mwanamke mwingine.